Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ni wakati mzuri wa kwenda kusikiliza neno na kuwa tayari sasa kwa ajili ya kwenda kupokea kile ambacho Bwana amekiandaa kwa ajili yetu. Wacha tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tuna kila sababu ya kukushukuru kwa matendo yako makuu mengi sana ambayo umeyafanya katika maisha yetu kwa mtu mmoja mmoja. Tazama wakati huu sasa tuko tayari kusikia kile ambacho umetuandalia watoto wako katika kula na kunywa. Baba, tusaidie katika ufahamu wetu mahali ambapo tutashindwa kuelewa bayana. Ewe Roho Mtakatifu ulio msaidizi na mwalimu sahihi kwetu, katufundishe na kutufunulia zaidi. Mioyo yetu kaifinyange na kuwa tayari kuweza kupokea kile ambacho Bwana unakiachilia katikati yetu. Neema yako Bwana ikae juu yangu, ukanisaidia kuyasema kiufasaha yale ambayo umekusudia mwenyewe. Katika Kristo Yesu naomba na kushukuru. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu tutakaotembea nao leo lina kichwa kinachosema palipo na Kristo Yesu pana utoshelevu. Palipo na Kristo Yesu pana utoshelevu. Palipo na Kristo Yesu pana utoshelevu. Na tutapita kwenye maandiko kadhaa katika namna ya kuona jinsi ambavyo Yesu anapokuwepo mahali popote kuna tawala utoshelevu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Nina imani tulio wengi hapa tuna umri wa kuweza kujitambua. Na kama unajitambua, nina imani kabisa kuna mahali ambapo ulishawahi kupitia mazingira ya kutokuwa na utoshelevu. Kuna mahali ambapo ulihitaji kitu fulani lakini haukukipata au kikachelewa kuweza kukipata. Kuna wakati kuna jambo fulani ambalo ulitamani kuliona kwenye maisha yako lakini hukuwahi kuliona au uliliona kwa kuchelewa sana. Lakini tunapozungumza mahali popote alipo Yesu hakuna kitu ambacho chenye uhaba, na badala yake kunakuwa na utoshelevu tele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ninapozungumza kwa habari ya utoshelevu, kila mmoja kuna namna yako ambapo unaweza ukaiweka au ukaitafasiri. Na utoshelevu ni namna yoyote ya kuwa na kukidhi katika kitu ambacho unachokihitaji kwa wakati husika. Ninaposema utoshelevu, ninamaanisha ni jinsi ya kuwa na kitu husika wakati unapokihitaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika utoshelevu kuna mzunguko au kuna mjumuisho wa vitu vyote ambavyo vinavyomhusu mwanadamu. Na mwanadamu kuna vitu vingi ambavyo anavyovihitaji. Kwa vile ambavyo unavyoviona ni vya maana au huvioni kama vya maana, lakini vitu ambavyo ni vya msingi sana. Inawezekana katika ufahamu wetu tumeshakariri kwamba tunapohitaji zaidi cha kwanza ni pesa, kitu ambacho sio sahihi. Tunahitaji zaidi ni kitu fulani, kitu ambacho sio sahihi. Lakini kuna vitu ambavyo hatuvichukulii kimaanani ambavyo vina maana kuliko hata hiyo pesa. Kiasi kwamba hata ukiwa na hiyo pesa hauwezi ukavinunua hivyo vitu ambavyo unavichukulia kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na hayo yote yanakuwa kwa namna hiyo pale tu ambapo Yesu anakuwepo mahali husika. Kuna mtu amenielewa? Okay. Tunapozungumza kwa habari ya Kristo, ninamaanisha hapa ni Kristo ambaye ni Yesu. Yesu ambaye ni Mungu kamili katika roho, aliyekuwepo, ambaye yupo na atazidi kuwepo Ya sasa, sasa hivi na hata milele. Na huyu Yesu yupo katikati yetu mahali hapa tulipo, lakini yupo kwa kila mmoja mahali popote anapokuwepo. Kwa maana hiyo, kama mahali hapa tulipo Yesu yupo, maana yake pana utoshelevu. Na mahali popote tunapokuwepo, hata kama sio mahali hapa kwa maana ya mahali pa ibada au kwenye jengo, mahali hapa ndani, kokote tunapokuwa na Yesu, maana yake kunakuwa na utoshelevu. Na ndio maana utakuta kuna mtu ana mipesa mabilioni na mabilioni, lakini ndani yake ni mtupu, ndani yake ni mweupe, ndani yake hakuna utoshelevu. Na kuna vitu anavyovitamani avinunue hata kwa hiyo pesa yake, lakini ni kitu ambacho hakiwezekani. Unaweza kukuta mtu ana pesa za kutosha, lakini ndani yake hana amani, ndani yake hana furaha, ndani yake ana majuto tu. Unaweza ukamwona katika namna ya nje, wewe ukatamani kuwa kama yeye, lakini na yeye anasema bora ningekuwa kama fulani. Kwa nini? Yawezekana wewe una utoshelevu kwa sababu una Yesu, lakini yeye hana utoshelevu kwa sababu ana pesa, lakini hana Yesu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa kwa bahati mbaya sana, Wakristo tulio wengi tumekuwa tukiishi maisha ambayo hayana utoshelevu kwa sababu nyingi, kwa sababu nyingi sana. Moja ni kwa sababu huyu Yesu tunayemtamka mdomoni hayupo kwenye maisha yetu. Na kwa nini hayupo kwenye maisha yetu? Kuna mambo mengi ambayo yanayopelekea Yesu asiwepo kwenye maisha yetu. Inawezekana tumeokoka miaka miwili, mitatu, minne, mitano iliyopita huko nyuma, lakini kuna mahali huyu Yesu tumeshaachana naye na tunatembea wenyewe bila huyo Yesu ambaye tunadhani tuko naye. Na ndipo hapo unajikuta mtu anakuwa na maisha ya majuto kuanzia Januari mpaka Disemba. Shida ni nini? Huyo Yesu hanaye ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wacha nikupitishe kwenye maandiko kidogo. Wacha nikupitishe kwenye maandiko kidogo. Kwenye kitabu cha Yohana. Twende kwenye kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana sura ya 15. Kitabu cha Yohana sura ile ya 15. Tutasoma mstari wa 4 mpaka mstari wa 7 hapo. Yohana Mtakatifu sura ile ya 15 mstari wa 4 mpaka mstari ule wa 7. Haya ni maneno ambayo Yesu mwenyewe anayasema. Na ukitaka kupata mtiririko mzuri ukianzia ile sura mstari wa kwanza kule utaona. Hapa Yesu anazungumza ni kwa jinsi gani huyu mtu ambaye ni Mkristo anatakiwa kuishi na kuwa ili kusudi huyo Yesu awe ndani yake, na Yesu anapokuwa ndani ya mtu kunakuwa na furu utoshelevu. Yesu anasema kwamba kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana palipo mimi, ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Maana pasipo mimi, ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Sasa kuna mahali ambapo tunafikiri tunaweza tukafanya jambo lolote kwa sababu tunasoma kwenye Biblia na kuona ya kwamba tuna haki na mamlaka ya kufanya chochote. Lakini kumbe kuna mahali ambapo huyu Yesu tunawezani tuko naye, hatuko naye tena. Na hapo ndipo tunatamani kufanya chochote lakini haiwi. Tunatamani lolote lakini haliwi. Shida iko wapi? Yesu hayupo tena kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa tukienda mstari wa 6 unasema, mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu yakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Nanyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa.
Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mstari wa 7 unatueleza na kutuelekeza bayana ya kwamba ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Sasa yawezekana kuna sababu zingine ambazo Mungu amekuwa hatupi kwa sababu sio wakati husika, na kwa sababu anatupenda sana hataki atupatie kwa wakati huo. Hilo ni jambo moja. Lakini pia sababu iliyo kubwa sana kwa maisha ya Wakristo walio wengi, yule Yesu walianza naye kule mwanzo hawako naye tena. Yesu walianza naye kwenye safari ya wokovu hawako naye tena. Na ndio maana kunakuwa na maisha na mienendo ambayo haina utoshelevu, haina utoshelevu, haina utoshelevu. Sasa wacha twende kwenye kitabu cha Yohana hicho hicho, turudi ile sura ya pili. Yohana sura ya pili. Kuna habari nzuri ambayo nataka tuiangalie kwa kina hapa. Yohana sura ya pili. Yohana sura ya pili, kuna habari nzuri hapo nataka tuiangalie vizuri. Yohana sura ya pili mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12. Yohana sura ile ya pili ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12. Ni habari ambayo najua inawezekana umeshawahi kusikia. Ni habari ambayo ni maarufu kidogo. Hata kama hujawahi kuisoma mwenyewe kwenye Biblia, lakini ushawahi kusikia aidha kwenye nyimbo au mahali pengine. Ni habari ambayo inazungumza kwa habari ya harusi. Na hii harusi ilifanyika mahali fulani kwenye mji wa Kana, ambako huo mji wa Kana uko ndani ya Galilaya. Na ilikuwa ni harusi ambayo ni ya heshima fulani, ambayo inajumuisha watu mbalimbali, kama ambavyo kwenye jamii zetu tunakuwa na sherehe na tunaalika watu mbalimbali. Lakini katika ile harusi, moja ya watu ambao walikuwepo kwenye tukio la harusi alikuwa ni Yesu Kristo ambaye tunamzungumzia hapa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa mtu mmoja hebu atusomee hapo. Yohana ile sura ya pili mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12 tuone.
Biblia inasema, na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo.
Ndio.
Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mama Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, Mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabalasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi kutawaza. Kila moja lapata kadiri ya nzio 2-3. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji. Nao wakayajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua, wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimwita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakisha kunywa sana, ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, na wanafunzi wake wakamwamini. Baada ya hayo akashuka mpaka Kapernaumu, yeye na mama yake na ndugu zake na wanafunzi wake, wakakaa huko siku
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupungiane mkono namna hii. Kuna mkono mmoja nausubiria huko. Asante sana, nilikuwa nausubiria huo. Sasa ni habari ambayo tumeisoma hapo. Ilikuwa ni shughuli. Ilikuwa ni shughuli, tena shughuli kweli. Kama shughuli ya Jumapili ilikuwa nayo hapa, japo yenyewe ilikosa ubwabwa.
Lakini ilikuwa ni shughuli kama mchungaji Chuku na mama mchungaji ambayo tulikula ubwabwa mahali pale. Tunakumbuka vizuri, si ndio? Wangapi tulikula ubwabwa pale na soda tulikunywa? Ewa. Na hiyo shughuli ambayo ilikuwa ilihusisha ya mchungaji Chuku na Mrs. Chuku ilikuwa imekusanya watu wengi. Watu walitoka mkoani, watu wametoka sehemu mbalimbali. Kwa nini? Kwa sababu kuna sherehe ambayo ni ya mtu ambao wanahusiana naye wa karibu sana. Na wana JCC hapa tulienda kwa wingi kabisa, si ndio jamani? Na ndivyo ilivyokuwa mahali hapa Pakana. Ilikuwa ni shughuli ambayo ilihusisha watu kutoka sehemu tofauti tofauti. Lakini katika ualiko hao kulikuwa na mamake Yesu. Lakini kwenye harusi hiyo kulikuwa na Yesu mwenyewe. Lakini kwenye harusi hiyo kulikuwa na wanafunzi wa Yesu pamoja na watu wengine wote ambao walikuwa mahali hapo. Na kama ambavyo tunajua kwenye sherehe kunakuwa na vinywaji. Kama ambavyo mtu mmoja alikuwa Jumatano akasema Jumapili, yani hajahesabu kama ni sherehe kwa sababu misontoki haikuwepo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hali kadhalika kwenye sherehe swala la kinywaji ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Kama ambavyo ubwabwa hasa pilau unahitajika kukamilisha shughuli nzima ya sherehe kuwa sherehe. Na ndivyo ilivyokuwa kwenye harusi hii. Na hii harusi kulikuwa na vinywaji, na hivi vinywaji hapo tunaambiwa ni divai. Sasa naomba usichanganye mambo hapo. Hii divai ambayo imetumika hapo sio pombe, tafadhali. Usiende ukakurupua mambo huko ukasema mchungaji atuambia kwamba hata kulikuwa na harusi ambayo watu walikunywa pombe. Hapana. Ni harusi ambayo ilitumia divai ambayo ni kinywaji kilichotokana na mzabibu ambacho hakina kilevi. Twende pamoja mpaka hapo. Na katika harusi hiyo mambo yameanza vizuri. Inawezekana kulikuwa na mziki kidogo, kulikuwa na mameti kidogo ambao waliingia wamedamshi vizuri na mambo yakaenda vizuri. Sasa kwa tathmini ambayo ukiona hapa ya kwamba sherehe imeandaliwa vizuri na watu wamekunywa, lakini vinywaji vimekata. Maanake sherehe ilifana zaidi ya vile ambavyo walivyotarajia. Wageni walikuwa ni wengi, inawezekana pakuwa na kadi kama leo hii, na watu wakaja nyomi la watu, na vile vinywaji vikatembea, na hatimaye mambo yakakatikia katikati. Kama ambavyo kamati yangu ya vinywaji pale siku tulikuwa tunasumbuana kidogo, watu wanataka maji, subiri subiri, watu wanataka subiri subiri, kwa sababu sina hakika sana mambo yasije yakarudi kama habari ya Kana tena kule. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa na kwenye hii harusi mambo yameenda na vinywaji ikafika mahali vikakata, lakini ashukuriwe Mungu, katika ile harusi kulikuwa na mgeni mmoja ambaye amekuja katika mambo mengi. Wao waliona kama ni mgeni wa kawaida, lakini huyu mgeni aliingia kwenye harusi alikuwa na sababu maalum. Yesu ameingia kwenye ile harusi, sababu yake sio kwa ajili ya ile harusi au kuna pilau iliyokuwa mahali pale, na badala yake kulikuwa na kitu ambacho anataka kionyeshe na kidhihirishe na watambue kwamba yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na ndivyo inavyokuwa. Kama ambavyo kwenye jamii zetu tunakuwa na harusi, na hii harusi tunaweza kuifananishia kama maisha yetu ya kila siku ambayo tunayoishi. Ndani yake kuna mambo mengi ambayo tunayoyahitaji. Ndani yetu kuna vitu vingi ambavyo vimekaa katika namna ya divai kwenye maisha yetu. Na hivyo vitu ikifika mahali vikikata, tunahitaji msaada wa Yesu peke yake. Kama ambavyo Yesu alivyohusika mahali hapa kufanya divai ambayo imekata na bajeti ya kamati hairuhusu kwenda kununua vinywaji vingine, Yesu akaingilia kati. Na ndivyo ilivyo kwenye maisha yetu. Tuna mambo mengi ambayo tulitarajia kuweza kuyapata, tulitarajia kuweza kuyaona, tulitarajia kuweza kuyafikia, lakini imefika mahali yamekata. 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 Ni kama vile ambavyo inawezekana umeandaa shamba lako kwa ajili ya kilimo, lakini mambo yameenda yameenda, umepanda mbegu na ikafika mahali hela ya mbolea imekata, lakini wewe unatarajia kuweza kuvuna. Kuna vitu ambavyo unafika mahali unagota na unahitaji msaada wa Yesu peke yake. Sio mtaalamu wa kilimo, sio mtaalamu wa vitu vyovyote, lakini unahitaji msaada wa Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na sisi kwenye maisha yetu kuna vitu vingi sana, kila mmoja mmoja ambaye ana utindikio, kama ambavyo tunasoma kwenye harusi hii, ile divai ilitindika, kwa maana ya kwamba ilipelea, iliisha kabla ya wakati wao inahitajika, lakini ile divai iliisha.
Na mahali hapo kuhitajika msaada wa Yesu peke yake. Na sisi kwenye maisha yetu kuna mambo ambayo yametindika, kila mmoja kwa namna yake. Inawezekana wewe mwenzako unalijua kwamba huyu ndugu yangu ana changamoto fulani ambayo tumuombe. Lakini wewe inawezekana una kwako mazito kuliko hata huyu ambaye unasema tumuombee. Mengine hayaonekani, mengine hayasemekani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika mambo yote hayo ambayo yametindika kwenye maisha yetu, tunahitaji msaada wa Yesu pekee kuweza kuingilia kati na hatimaye kuweza kurejesha au kufanya kwa jinsi ambavyo inatakiwa ikae. Inatakiwa ikae. Inatakiwa ikae. Sasa mahali pale pia kulikuwa na mamake Yesu. Mamake Yesu hakuwepo kwa bahati mbaya. Sasa sijui kama alikuwa ni mwanakamati au sio mwanakamati, lakini alikuwa ni mmoja kati ya waalikwa kwenye ile harusi. Mamake Yesu hakuwepo kwa bahati mbaya pale. Yesu alikuwepo, lakini mamake Yesu asingekuwepo, haya mambo yasingekuwa. Na ndio maana ukiangalia hapa, hata baada ya mamake Yesu kumwambia Yesu ya kwamba hapa kinywaji kimetindika, fanya namna tuweze kupata, kuna namna ambavyo Yesu alifanya, lakini si kwamba alikuwa na mpango wa kufanya. Kuna mtu anaelewa hapo? Kuna mtu anaelewa hapo? Yesu alikuwepo kwenye harusi, lakini asingekuwepo mamake na Yesu, huo mpango usingefanyika. Kwa hiyo tunahitaji watu ambao wenye utambuzi, wenye nafasi ya kuweza kukaa kwa mamake Yesu, ambao watamwambia Yesu juu ya kufanya kwa hicho kitu ambacho tunahitaji kukiona. Kuna mtu ananielewa? Tunahitaji akina mama yake Yesu ambao watazungumza na Yesu ili kusudi afanye kile ambacho tunachokihitaji kwenye maisha yetu. Pale ambapo tumepeleza, pale ambapo tumetindikiwa, tunahitaji watu ambao ni akina mama yake Yesu wa kuweza kumwambia Yesu ili kusudi afanye kile ambacho tunajua yeye anaweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini wewe mwenyewe unaweza kusimama kwa nafasi ya mama yake Yesu. Na ndio maana Yesu anasema niite nami nitakuitikia. Maana usipomwita hata kuitikia. Kwa hiyo unaweza kumuita wewe mwenyewe au mtu mwingine akamuita kwa ajili yako, na Bwana akafanya kitu kwenye maisha yako. Mambo yote ambayo yametindika kwenye maisha yako, una nafasi ya kuweza kusema na yeye akafanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Ukisoma kwenye Mathayo 18, Mathayo 18 mstari wa 19, twende kwa haraka hapa. Mathayo 18 mstari wa 19 na 20. Mathayo 18 mstari wa 19 na 20. Mathayo 18 mstari wa 19 na 20. Tunaona kwa jinsi gani ambapo Yesu yupo kila mahali. Yesu yupo kila wakati, kila mahali, popote pale. Aidha kwenye kusanyiko au kwa mtu mmoja mmoja. Lakini anasubiri sauti ya mtu mmoja. Anasubiri sauti ya mtu mmoja ambaye atakayesema, halafu Yesu aweze kurespond. Kuna mtu amefika hapa?
Amina.
Ehe.
Mathayo 18:19 na 20.
Ndio.
Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao.
Mahali popote walipokusanyika wawili watatu kwa jina lake, na yeye yuko katikati yao. Kwa kama hapa tumetoka majumbani mwetu, watu wametumia nauli wamekuja ibadani, maana yake kuna kitu ambacho Yesu anakitazama ndani yao. Hao watu hawajaja hapa bure. Kuna kitu ambacho Yesu anahitaji afanye kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kama tuko zaidi ya wawili watatu, japo hiyo namba isikutishe, ni katika namna ya kuidentify kulipo na kusanyiko kwa ajili ya Kristo, na yeye yupo kama ambavyo watu wamejikusanya kwa ajili yake mahali hapo. Nina imani hapa ndani Yesu yupo. Haleluya. Yesu yupo hapa ndani. Wangapi wanaamini jambo hilo? Kama tunaamini hivyo, hapo tuko pamoja. Tunaona Yesu mahali popote watu walipokusanyika kwa ajili yake, na yeye yupo. Na kama ndiye Yesu tunayemsoma na kumhubiri siku zote anayefanya haya mambo, na sisi kwenye maisha yetu vitu ambavyo vimetindika, tunaweza tukamuita na akafanya. Tunaweza kumuita na akafanya. Tunaweza kumuita na akafanya. Na ukiangalia kwa habari ya mama yake Yesu kufikia mahali pa kumwambia Yesu kuna hili tatizo, manake alikuwa na uzoefu juu ya huyo Yesu.
Amina.
Alikuwa na experience na huyo Yesu.
Ni kama vile ambavyo ukiwa na shida pengine ya jambo fulani, utaangalia katika kumbukumbu zako kuna mtu gani ambaye amewahi kukusaidia kwenye hilo tatizo. Inawezekana ulikuwa unahitaji nguo kwa ajili ya shughuli fulani, lakini ulishonea hiyo nguo kwa fundi fulani. Kwa hiyo utakapokuwa na uhitaji tena, au mtu yeyote akiwa na uhitaji na nguo, utamwelekeza kwa yule fundi. Kwa hiyo kufikia Yesu kumwambia kwamba kuna tatizo na tunahitaji msaada wako, maana yake kuna mambo tayari yalikuwa ameshayaona kwa Yesu. Na ukiangalia toka historical background ya kwake Yesu mwenyewe, namna ya kuzaliwa, alizaliwa katika namna ambayo tunaifahamu wote. Kwa hiyo mama yake Yesu alimjua vizuri kuliko watu wengine ambao walimjua mahali pale. Na mimi nina imani wewe mwenyewe hapo ulipo kuna vitu ambavyo Yesu amevifanya kwenye maisha yako na wewe mwenyewe una uzoefu navyo. Kuna vitu ambavyo kwenye maisha yako Yesu amefanya na wewe una uzoefu navyo. Kuna watu walikuwa wanaumwa kabla ya kuokoka, lakini baada ya kuokoka watu walipona. Kuna shida ya changamoto ambazo watu walikuwa nazo, walikuwa na tabia na maisha fulani kabla ya kuokoka, lakini baada ya kuokoka kuna namna ambavyo Yesu amebadilisha maisha yao. Wote huo ni uzoefu, wote hiyo ni experience juu ya maisha ya Yesu na mamake Yesu. Kwa kama ambavyo kuna vitu ambavyo unaamini Yesu alifanya kwenye maisha yako, na ndivyo hivyo huyo Yesu unaweza ukamwita na akafanya kwenye mambo mengine ambayo wewe unaona yametindika kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Inafika mahali tunakata tamaa na mioyo inazimia na tunasahau kabisa kuna habari ya kumwita Yesu kwenye matatizo yetu. Na hii si ajabu wala hujaanza wewe. Hali kadhalika Petro na yeye alikutana na matatizo makubwa. Na Petro giant wa kiroho tunayemjua, lakini alifika mahali akazimia nafsi, hata kuomba kuomba. Kwa hiyo alihitaji watu wengine waombe kwa ajili yake. Kwa hiyo kama wewe inawezekana unazungumza na mtu mmoja hapa ya kwamba wewe umezimia na hata namna ya kuomba hauna, mimi binafsi ninasema nina uzoefu na huyo Yesu, na kupitia kinywa changu tutaenda kumwita Bwana hapa na anaenda kufanya kitu kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja ana ushuhuda wake juu ya huyo Yesu Bwana. Kila mmoja ana ushuhuda wake. Kila mmoja ana ushuhuda wake. Inawezekana wewe ukaona ushuhuda wako ni mkubwa sana juu ya Yesu, sawa. Lakini na mimi haka ushuhuda kangu kadogo, haka kadogo ndio ka kwangu. Na mimi popote ambapo ninapoona kuna namna ambapo sina msaada wa namna yoyote, naangalia kale ka experience, kale ka ushuhuda kadogo, kale kadogo kale, ninakakuza. Kama Yesu aliweza kufanya hivi, hata hili pia anaweza akafanya.
Amina.
Hata hili anaweza akafanya. Kama kuna wewe, na wewe pia kuna kitu kidogo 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 sana ambacho Yesu amewahi kufanya kwenye maisha yako, nikukumbushe kwamba hata hilo lingine ambalo unaliona ni kubwa, hilo lingine unaliona ni kubwa, kama alivyofanya kwenye kale na ukaona kadogo, anaweza akafanya kwenye hilo likubwa tena, kwa sababu ndiye yeye yule yule aliyefanya kwenye kile kidogo, na hata kwenye hicho kikubwa anaweza akafanya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Jambo ni moja tu, jambo ni moja tu. Kwa imani tunapomwita juu ya kutindikiwa kwetu, anafanya, anafanya, anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini ukiona hapo kulikuwa na mabalasi. Unajua mabalasi ni vitu fulani ambavyo vilikuwa vinakaa nje, ni kama vile ambavyo unavyoona wenzetu Waislamu katika nyumba zao za ibada, kwa nje kunakuwa na vyombo vya maji kwa ajili ya kutawadha. Tuko pamoja? Ni vitu ambavyo wanaweka maji kwa ajili ya kutawadha wanapoingia msikitini. Hali kadhalika kwa tamaduni na desturi za Kiyahudi, kwa namna ya ibada yao, walikuwa na mahali pa kwenda kutawadha, halafu ndio wanaingia kule ndani. Na hivyo vitu vilikuwa ni vitu ambavyo havikai ndani, ni vitu ambavyo vinakaa nje. Huko ndani hapawahusu. Shughuli yao ni kuwekewa maji na watu wananawa, ndipo wanaingia ndani ambako ni pa heshima. Lakini wale ambao waliwafanya kuingia kwa heshima hawataki kuingia ndani. Kwa kweli leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Yale mabarasi yalikuwa ni mavyombo ambayo yanakaa kule nje na yamewekewa maji kwa ajili ya kusafisha watu ili wakiwa safi wenyewe waingie ndani, lakini wenyewe vinabaki nje. Yesu alikuja kufanya mapinduzi.
Amina.
Yesu alikuja kufanya mapinduzi. Yesu alikuja kufanya mapinduzi. Sijui kama mnanielewa hapo. Yesu alikuja kufanya mapinduzi. Vile vyombo vya heshima vilikuwa ndani ambavyo vilivyowekewa ile divai iliyotengenezwa kwa namna ambavyo walijua wao wenyewe. Vilikaa kule ndani, tena vitu vya heshima vya kukaa kule ndani, high table kabisa, huko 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 pazuri. Lakini ilifika mahali kwa sababu imetengenezwa na mwanadamu kwa kipimo na makadirio ya idadi ya watu watakaokuja kwa mwanadamu, ikafika mahali vikakwama. Vikakwama. Na Yesu alipokuja hakuvihitaji vile vya ndani. Hakuhitaji kuvitumia vya ndani.
Amina.
Hakuvihitaji kuvitumia vya ndani.
Amen.
Sijui kama unanielewa.
Amina.
Sijui kama unanielewa. Unaweza ukazaliwa kwenye familia ya kichungaji. Unaweza ukazaliwa kwenye familia ya askofu. Unaweza ukazaliwa kwenye familia ya walokole waliookoka. Lakini ukafika mahali ukatindika. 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 Na baada ya kutindika, Bwana anaweza akanyanyua mtu mwingine kutoka kwenye danguro fulani. Kutoka kwenye danguro fulani ambaye atakuja kukaa nafasi yako huko ndani. Yesu anaweza akatoa mtu mmoja teja mahali fulani na akamtumia kuja kukaa mahali ambapo ulistahili. Yesu anaweza akamtoa mahali kokote kule ambapo ulikuwa humzania wala humtegemei, na akaja akakaa kwenye nafasi ambayo hukutarajia. Huyo ndio Yesu Bwana. Huyo ndio Yesu nakwambia. Huyo ndio Yesu. Kwa hiyo inawezekana wewe unajishangaa, mimi nimetoka kwenye familia ya Kiislamu, sawa. Mimi nimetokea kwenye familia ambapo hata kumsema Yesu hatujui, sawa. Mimi nimezaliwa kwenye familia ambayo ni ya wachawi konki, sawa. Mimi nimezaliwa kwa wachawi na waganga, sawa. Lakini wewe ambao umezaliwa mahali ambapo hata kanisa hawalijui, ndiye Yesu anakuhitaji.
Amina.
Ndiye Yesu anakuhitaji. Ndiye Yesu anakuhitaji. Ndiye Yesu anakuhitaji. Na Yesu akishakutoa huko, ukiwa na nidhamu na adabu, ukiwa na nidhamu na adabu, kuna watu watakuja kushangaa baadaye.
Amina.
Kuna watu watakuja kushangaa ujue. Kuna watu watakuja kushangaa yale mabarasi ambayo walitumia kuwekea maji kwa ajili ya kuoshea miguu, na ndio hayo hayo mabarasi ambayo Yesu alielekeza watumishi wakaweke maji kule, lakini yale maji kule nje hayakuwa ya kunawa tena.
Amina.
Hayakuwa ya kunawa tena.
Amen.
Baada ya kuweka maji, na Yesu akamwambia mkateke yale maji halafu myalete kwa mkuu wa meza. Kuna namna Yesu anafanya vitu ambavyo akili zetu haziwezi kutafakari na kuelewa.
Amina.
Na kuna mambo mengine usitaki kujiuliza sana. Kama kuna kitu Bwana amekutazamisha ndani, usijihangaishe itakuwaje. Usijisumbue itakuwa kuwaje, itakuwa kuwaje ni Yesu mwenyewe anajua.
Amina.
Kama mama aliambia watumishi, nendeni mkaweke maji kwenye mabarasi ya nje na wala sio ya ndani.
Amina.
Angelikuwa ni mwanadamu, angesema hapa hapa haya ya ndani, haya yaliyotindika, weka maji humu ndani alafu tupepelee, tupige maombi, tufanye nini? Kwa akili za mwanadamu. Lakini akili za mwanadamu sio akili za Yesu.
Amina.
Yesu anataka hayo hayo iliyoko nje huko. Huko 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 huko. Na ndio maana kulikuwa na kauli wakati fulani hapa, baadhi ya vijana wasiokuwa na adabu na nidhamu walikuwa na kauli ya kwamba kuna watu wakuje JCC. Kuna watu wakuja. Sikia nikwambie, hao watu wakuja ndio Yesu anawataka.
Amina.
Wewe haujaja hapa kuanza kujaza kanisa na kukaa na kujimilikisha kanisa, hapana. Yesu anawataka hao watu wakuja. Na wewe wako mahali hapo kwa watafuta hao wakuja, waje mahali hapa. Hao walioko nje, hao mabarasi yaliyoko nje. Bwana anahitaji awekee maji, halafu yanapokuja sio maji tena.
Amina.
Sio maji. Mimi nakwambia, wewe ukiingia JCC hapa, umekaa mwaka mmoja, halafu upo kama ulivyo. Shauri yako.
Amina.
Shauri yako. Shauri yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanipigia simu wananiuliza mara mbili mbili. Bwana, nimekuona Facebook, lakini nakuwa na sura kama wewe na namba ndio hii, hivi kweli ndio wewe? Ndio mimi. Na jana mwalimu wangu mmoja wa shule ya msingi amenipigia simu nikakuta miskoro tatu.
Napiga simu mzee wa watu asema ameshakuwa mtu mzima sana. Anafurahi, yule mwalimu anafurahi na ameshastaafu, ni mtu mzima. Anafurahi kweli. Anasema Malagi, Malagi wasu, Malagi wasu ni mjita. Malagi wasu, ni wewe kweli mwanangu, ni wewe. Umekuwa mchungaji kabisa, ni wewe. Naambia ndio mimi mzee wangu, ndio mimi. Ah, jamani jamani jamani. Mzee wa watu anashangaa. Anashangaa. Huyo Malagi mimi niliyemjua leo hii amekuwa mchungaji. Yaani bado amekuwa mshirika kidogo, lakini mchungaji. Yes. Hayo ndio mabarasi ambayo Bwana anahitaji kuyatumia kutoka huko nje. Haya ndio mabarasi ambayo Bwana anahitaji kutoka huko nje. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Cha msingi ni wewe kukaa kwenye nafasi yako. Sio lazima uwe mchungaji, hapana. Sio lazima uwe mwinjilisti, hapana. Lakini kuna position ambayo Mungu anataka umtumikie. Kuna namna ambayo Bwana anataka ufanye. Hata kama hakuna mwanadamu duniani anataka kujua kama kuna namna utumika, lakini ndio position ambayo Mungu anataka utumike. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kwa usijichukulie poa. Usijichukulie poa kwamba mimi labda ni wa namna gani nimetokea wewe. Wewe bado uko ndani ya Yesu na upo ndani ya JCC. Uko mahali sahihi.
Amina.
Uko mahali sahihi.
Amina.
Ni wakati wako tu mwenyewe kujipanga. Ni wakati wako mwenyewe kuanza kujisubiria. Usije JCC kukaa na kusubiria itakuwaje. Kaa mwambie Bwana umenileta kwa ajili ya kitu gani hapa? Na ukitumikia na utembee kwenye hicho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna mabarasi yalikuwa nje hapa na yanasubiria namna yoyote, sasa usikae mkao wa kusubiria. Ndio tayari Bwana ameshafanya kitu. Ndio tayari Bwana ameshafanya kitu. Tayari ameshakuleta. Ameshakuleta JCC. Ni wewe mwenyewe kujitambulisha thamani yako.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi nashangaa mtu anayekuja JCC halafu anaanza kufanya upuuzi upuuzi. Mimi kanisa kama hili nimelitafuta kwa miaka.
Amina.
Natoa nauli naenda mjini kwenda kutafuta ibada kama hizi hapa. Halafu mtu unakuwa hapo unafanya upuuzi upuuzi. Mungu akusaidie. Na akusaidie kweli. Kwa sababu sijui kama atakupeleka, atakutoa hapa, atakupeleka wapi. Mimi sijui. Inawezekana bana kuna mahali. Inawezekana. Lakini kama Mungu amekupitisha hapa zakani kwa mwaka mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, ndani ya huo muda utakapokuwa hapa, I say, wacha nikomee hapa. Lakini unaona kuna watumishi ambao Yesu alitoa tu agizo kwamba chota maji kapeleke kule kwenye lile barasi. Yesu hakuchota maji akajitisha akapeleka kule kwenye barasi. Kuna watu ambao Bwana anawatumia kwa ajili yako. Kuna watu ambao Bwana anataka awatumie kwa ajili ya kutengeneza ile divai ambayo ni nono, ambayo ni tamu kuliko. Oh. Kuna watumishi ambao Mungu anawatumia. Na usichanganye mambo hapa. Hapa hapa kwa wanafunzi wa Yesu waliobeba maji. Kumbuka wanafunzi wa Yesu waliokuja pale walikuwa ni wageni waalikwa. Walikuwa ni wageni waalikwa. Kwa hiyo kuna watumishi ambao ni wengine tofauti na wanafunzi wa Yesu. Wanafunzi wa Yesu walikuja kupata somo. Kuna watumishi ambao walitumika kuweza kuchota maji na kupeleka kule nje. Yatakana watu walioshangaa kwamba hawa nao wamechanganyikiwa. Wanatoa maji ndani, wanapeleka nje. Kivipi? Watu tayari wameshaingia ndani. Nani wakati mwingine kuingia ndani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna vitu mimi ndani ya akili yangu na moyoni mwangu, yaani havisemeki, havisemeki. Unanielewa? Yaani kuna mabarasi huko nje tunatakiwa tuyafuate huko nje. Huko nje, huko nje, huko nje. Huko nje, huko nje. Na ndio maana kama kuna mabarasi yanakuja humu ndani halafu yanaleta upuuzi. Yaani anaposemaga mchungaji Chuku, na kutisha ni ngumi kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alitumia watumishi akamwambia kamata maji peleka huko nje. Na baada ya kuweka maji huko, kilichorudi, na ndio hao hao watumishi aliambia peleka maji huko nje, na ndio aliambia wakamwage yale wakachote yale maji. Hakuambia ni divai. Hakuambia ni divai. Aliwaambia muende mkachote yale maji mlioyapeleka kule, halafu myarudishe huku ndani. Unaweza kusema ila Yesu acha masiara. Unajua tunatumia nguvu eh?
Tena tuambie tutoe maji ndani tupeleke nje. Tena sasa tutoe maji nje tuweke ndani. Yesu tafadhali. Tafadhali Yesu, tena nimeshakula ubwabwa nimeshiba hapa, usinisumbue. Kama unaona ni raha na wewe ukapate mwenyewe. Haleluya. Kuna vitu Yesu anataka kukuelekeza, wewe ukaviona vya kipuuzi. Lakini kama una uhakika ni Yesu amekwambia, wewe fanya. Itakuwaje? Haikuhusu. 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 Na kama umekuwa ukimwomba Yesu sana kwa mambo yaliyo mengi, usisubiri Yesu anakuja mwenyewe kuja kufanya unachokitaka. No. Yesu anatumia watu kwa ajili ya kujibu kile unachokitaka. Unatakiwa uwe makini. Watu ambao una interact nao wakati ukiendelea na maombi, wakati ukimsubiri Bwana juu ya jambo lako, kuwa makini na watu ambao Mungu anakutanisha nao. Kuwa makini na hao watumishi. Kama usubiri Yesu ndo akabebe ndoo, apeleke nje, atoe nje, alete ile divai, umekwama. Kuna watu wengine ambao utaona ni wanadamu tu ambao wanahusika kwenye maisha yako kwa namna fulani. Please, please, please. Tafadhali usimtreat mtu vibaya kwa sababu humuelewi amekuja vipi kwenye maisha yako. Kama amani ya moyo wako inamruhusu kwa maisha yako, mwachie nafasi, inaweza ni dakika 2, dakika 3, siku moja au mwezi mmoja. Jibu la maisha yako linakupatikana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao Mungu mimi amekutanisha nao kwenye maisha yako. Sema tu muda hautoshi. Nikumegea kidogo sana. Kwenye safari yangu ya elimu ilikuwa ni mbinde nini nguo kuchanika, nimeshasahau. Pata shika nguo kuchanika, ndio mnasemaga hivyo. Ilikuwa ni pata shika nguo kuchanika. Kwenye kusoma kwangu ilikuwa ni mtihani. Break ya kwanza inaanzia darasa la 7. Wakati wote tunabandika picha kwenye madawati. Nyinyi mmebandika picha kwenye madawati. Kwa 2000 nyinyi hizo mziki. Tunabandika picha kwenye madawati. Picha zangu wakati wa mtihani, na wakati huo hakuna za express dakika 3. Na ikusudi ufanye mtihani lazima ionekane picha yako, msimamizi ajue kweli wewe ni wewe, sio jamaa la kukodia kuja kufanya mtihani. Picha zangu hazionekani. Huku na huku picha zangu hazionekani. Nafanyaje mtihani bila picha? Ashukuriwe Mungu. Binti moja anaitwa Nyanzara Mkama, mpaka leo sitamsahau kwenye maisha yangu. Nyanzara Mkama anatoka jalalani na pasipoti zangu mbili hizi hapa. Anasema jamani, hizi pasipoti za Frank hizi. Na kasura kake kadogo kadogo kama Miranda, haka haka. Huyu. Oh, ashukuriwe Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu alikuwa ni mtu ambaye Bwana alimuweka pale jalalani kuokota zile pasipoti wakati wa mimi nazihitaji. Sikuhitaji kameramani wakati huo. Nilihitaji mtu mmoja ambaye Yesu amemtuma jalalani. Na kama ni mtu mmoja jalalani ukasema huyu naye vipi? Huyu amechanganyika kucheza jalalani? Hapana, ni Yesu amemtuma pale jalalani. Kuna pasipoti za mtu anahitaji kukaa kwenye mtihani wakati huo. Come on. Haleluya. Wacha nikumegee moja kidogo. Wakati niko chuo kikuu pale FM, siku ya mtihani nimesahau kitambulisho cha chuo Kigamboni nakoishi. Alafu nakuja kustuka wakati huo ndo tunaingia kwenye mtihani, tunaomba vitambulisho. Najikagua kitambulisho sina. Mungu wangu. Nikataharuki, nikatoka nikaenda ofisini administration kwenda kueleza, jamani, mimi ni mwanafunzi halali, lakini kitambulisho nimesahau, naomba tu nifanye mtihani alafu kitambulisho nitakileta. Kuna watu wanadharau, wanachuja na kishibe, wamekaa pale kwenye kiyoyozi. Watu wa department yangu hao IT, jamani, Mungu anaona. Wananiulizaje? Wewe dogo, hebu acha ushamba, mbona hujasahau kuvaa nguo? Yaani relax kabisa, mimi natetemeka ndani mpaka nje. Alafu mtu amekaa kwenye kiyoyozi ananiambia, acha masiara wewe. Kama ni dogo, wewe dogo, mbona hujasahau kuvaa nguo? Come on. Nikachanganyikiwa, mtoto wa kiume, nimetoka kijijini nimekuja kusoma. Hapo siku ya mtihani nilikuwa na kitambulisho. Nikasema hapana. Mwanaume hapa anajitosa Kigamboni. Na kanuni za mtihani, ukichelewa nusu saa kuingia kwenye mtihani, haufanyi mtihani. Walioko chuoni wanajua, sio kama mitihani ya hapa. Kuna kudisco, unajua kudisco wewe? Sio ile disco ya kucheza hivi. Wauliza kina Glory watakwambia kudisco ni nini. I said, Mungu ikabidi nichomoke mbio, nikipiga bajeti mfukoni, Mungu limekata, naendaje Kigamboni? Ikabidi nitoke Nduki, Nakimbia kama chizi mpaka feri. Nafika pale, feri hapa inaondoka. Mwanaume nikarukia Kigamboni. Kufika kwa upande wa pili, nikasema hapa niache ubaili. Msukumo wa Kichaga mimi hapa, tafeli mtihani. Nikatoa hela ya boda boda. Boda boda chapu mpaka kwa Urasa. Sio mzee wako. Kwa Urasa Kigamboni kule. Geto, kitambulisho, feri. Kufika feri pale, mama yangu. Ndio meli kubwa la makontena linapiga tu. Manake sehemu zote za kukatisha bahari zimesimama. Hakuna pantoni, mtumbwi, chochote kukatiza mpaka ile meli ipite kwanza. Jamani, kuna watu wale wana vitu kwa wakati. Unaweza ukamwona mtu anavua nguo ukasema naye amechanganyikiwa, kumbe ana vitu kichwani vimemchanganya. Nikasema nusu saa hapa tayari nakaribia kukatika. Msukuma mimi hapa nimefeli mtihani kizembe. Nikaenda kwa wale jamaa wanaopiga mikasia. Nikamwambia bwana, chapu na haraka hapa nivushe. Hapa nimeshachanganyikiwa ujue. Tukapanda kwenye kulikuwa na boti ambayo inavuka. Akaiita ikaja. Nikapanda. Bwana akafanya, alipofanya boti tena ikarudi. Baada ya kuona usumbufu ni mwingi nikaahirisha. Nikarudi tena kwenye pantoni. I said nimekuja kuvuka pale kama saa 1:30 imepita. Narudi upande wa pili. Nakimbia mwanaume kufika chuoni. Nafika mlango wa mtihani hivi. Msimamizi anipiga stop. Nusu saa ya mtihani imeshapita. Kitambulisho ninacho. Kwa kanuni za mtihani siruhusiwi kuingia kwenye mtihani. Nafanya nini? Namhitaji mtu mmoja. Namhitaji mtumishi. Namhitaji mtumishi ambaye Yesu atakayemtuma kuja kuniingiza kwenye chumba cha mtihani. Ashukuriwa lecturer mmoja anaitwa Rafaeli, sitamsahau yule baba. Alikuwa ameokoka. E bwana, titi titi potati. Nipo nahangaika kwenye makorido hapo. Nipate hapo msaada. Akaniona, akaniita, kijana una shida gani? Nikamweleza. Akaniambia tena. Tukatoka naye mpaka kwa wasimamizi kule. Akazungumza na wa kwanza akamgomea. Akamuita na wa pili msimamizi mkuu. Wakayajenga kama nusu saa. Wala mimi ndio sasa usitaki kujua mimi nilikuwa na hali gani. Unamhitaji mtu. Unamhitaji mtu. Unamhitaji mtu. Ashukuriwe Mungu. Hatimaye baada ya mjadala mrefu nikaruhusiwa kuingia kwenye chumba cha mtihani. Come on. Zimebaki kama dakika 45. Niliingia kwenye mtihani nikakaa nikatulia kwanza kama dakika 5. Nikasema hewala, mtoto akisukuma kutoka Mkome. Nimekuja Dar es Salaam kusoma. Hizi dakika 45 wacha nifanye kweli. Nikainama. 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 Time's up. Stop. Pens down. Nikasema asante Yesu. Sitapata zero wala kwamba sikuwepo kwenye mtihani. Matokeo yamekuja ni nabii. Wachana na Yesu wewe. Wachana na Yesu. Haijalishi ni figisu kiasi gani kwenye maisha yako amezifanya. Lakini kwanza dakika chache, dakika chache, dakika chache ambazo Yesu ataingilia kati. You will make wonders. Utafanya maajabu. Utafanya maajabu. Haleluya! Haleluya! Ninamjua Frank aliyeko ndani. Ninamjua Frank aliyeko ndani. Namjua Frank aliyeko ndani. Namjua, I know, I know. Na wewe unajijua. Acha uzembe kukakaa hivyo. Leo unamjua huyo aliyeko huko ndani. Hebu mtimue akae mahali pake. Mtimue, mtimue, mtimue. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko tunamalizia. Tuko tunamalizia. Wakati hii iliyotoka nje, maji ambayo iliyotoka nje yaliingia ndani yakawa ni divai nono na tamu kuliko ile ambayo walipeleka maji kule. Iliyokuja ndani imekuwa ni nono na tamu kuliko. Mpaka mkuu wa meza anashangaa. Tena kumuita Yesu ujue, wala kuwaita wale walioleta, alimuita bwana harusi. Come on. Bwana harusi, what's happened?
Kipi kimetokea bwana harusi? Maajabu gani haya? Umetunza kitu kizuri. Umetunza kitu kizuri namna hii. Wenzako wao wanatulisha kwanza kizuri alafu ndio anakuja mataputapu. Wao wametulisha ile ya kawaida, yani mpaka mwanzo ilikuwa good. Alafu na sasa hivi ndio nzuri kuliko. Wewe umetisha. Bwana harusi naye anashangaa, kitu gani kimetokea? Na ndivyo ilivyo, kuna watu kwenye maisha yako wanatakiwa washangae. Kitu gani kimetokea? Kuna watu wanatakiwa washangae kitu gani kimetokea. Wewe utabaki unashangaa tu, lakini ndani yako unasema wala ametenda Yesu. Oh, ametenda mema. Huyu Yesu ndio maana mimi ninamtukuza. Simama, simama, simama. Huyu Yesu ndio maana mimi ninamwita hivyo hivyo. Ametenda mema. Huyu Yesu ndio maana leo ninamtukuza. Ametenda mema. Huyu Yesu ndio maana leo ninamtukuza. Haleluya! Haleluya! Ukiwa umesimama hivyo hivyo, ukiwa umesimama hivyo hivyo, kuna kitu Bwana anatakiwa atende kwenye maisha yako. Kuna watu wanatakiwa wakose majibu ya kile ambacho kimefanyika. Haleluya! Mtihani wa form 4 mimi nimefanya mara tatu, nimekaa mara tatu kufanya mtihani wa form 4. Na siku moja nilikuwa chumbani, nimefanya mtihani kwa shida nyingi sana. Nimeenda kujichimbia mahali nafanya mtihani, nimeenda kulisiti. Nimeishi kwa mtu, sikutaka kusumbua maisha ya mtu. Nilikuwa natoka nyumbani ninapoishi, naenda shuleni kujisomea, nashinda na kula nini miembe mibichi. Naenda kula miogo mibichi, naenda kushindia. Nini? Natafuta, kuna elimu ambayo ninahitaji kuwa nayo kutumika kwa viwango ambavyo Bwana anataka nitumike. Hii elimu yangu sio kwa ajili ya kufanya kazi. Na ndio maana kuna mahali nimeajiriwa lakini ninaishi. Lakini elimu ninaitumia kwa ajili ya Bwana. Kuna kiwango cha elimu ambacho Bwana anataka kunifikisha kwanza, na ndipo nimtumikie katika kiwango hicho. Oh. Mtu mmoja siku moja akaniuliza, vipi ndugu yangu, wewe nasikiaga unasomaga vipi, umalizaji? Mbona umalizaji wewe unasomaga tu umalizaji? Siku moja usiku kakaangu ananipigia simu, mdogo wangu, nina habari njema, nina habari njema, matokeo yametoka ya chuo kikuu, yametokea chuo kikuu, na wewe umepata admission IFM, unakuja Posta Dar es Salaam kusoma chuo kikuu. Haleluya! Waliokuwa wanauliza kwa nini Frank haumalizi shule, waliokuwa wanauliza kwa nini Frank kila mwaka uko shuleni, ipo siku moja wao wenyewe waliniona nimevaa joho la chuo kikuu. Ipo siku moja waliona nimevaa joho la chuo kikuu. Come on. Kuna kitu Bwana anakihitaji kwako, na usikae kizembe na wala ukakata tamaa mapema. Bwana anahitaji kufikisha mahali fulani ili akupeleke kwenye kiwango kile kingine. Nyosha mikono yako mahali ulipo. Naomba biti yoyote tu ya kuabudu. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ujumbe wako uliyemtuma mtumishi wako.